Kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim.
Taratibu unapandishwa taratibu. Ndio.
Mama Pili! Wewe vipi? Una nini Mama Pili?
Nimepigwa.
Umepigwa? Na nani?
Nimepigwa, sishika mbona watu wananiuma. Yaani basi sikipiga pili, sikipiga pili.
Nani kakupiga?
Sijawahi kukiona. Zuu kanipiga.
Zuu kakupiga?
Kipigo alichonipiga Zuu sijawahi kupigwa duniani hapa.
Zuu anasubutu kukupiga, kakupiga piga vipi?
Mimi sijui bana kanipiga nini. Mimi naona mtu ananivamia tu.
Mtu anakuvamia na kuvamia kosa nini?
Fimbo, fimbo, naona fimbo zinanichapa mwili mzima.
Fimbo ndio zimekuvamia. Anakupiga Zuu, zinakupiga fimbo Mama Pili. Hebu nyosha basi sentesi.
Mimi nilikuwa naona fimbo tu zinanichapa, usitie hasira. Mimi nimekwambia mwili mzima unaniuma, nimepigwa, bado unaniuliza maswali.
Zuu anakupiga na fimbo.
Fimbo, tena fimbo zenyewe sijui fimbo za aina gani. Mimi naona kama fimbo fulani mnene mnene hivi.
Hawa wamezamilia sana ili jambo, wamekuwa serious kiasi. Zuu anafikia hatua anachukua fimbo na kuchalaza wewe mtu mzima.
Yaani mwili wote unaniuma.
Hebu ngoja nimpigie hapa sasa hivi.
Mwili wote unaniuma.
Ngoja nimpigie hapa sasa hivi.
Hapa koo lenyewe najilazimisha tu kuongea mpaka kwenye koo kumebana.
Fimbo kakupiga mpaka katika koo.
Mwili mzima.
Huyu Zuu lini kaanza ualimu mpaka ajue kushika kiboko na kuanza kuwachapa watu? Eti. Ngoja nimpigie hapa. Naona sasa tunaanza kutaniana 100%. Basi pole.
Bwana, maumivu nimekwambia.
Basi pole. Simu inaita, ngoja. Hawapokei, ni vitu wanavyofanya ni vya makusudi, ndio maana wanasubutu, unawapigia hata simu kuto kupokea. Sasa hebu twende huko huko.
Unaniumiza, mimi siendi bwana huko.
Hebu twende.
Siendi.
Hebu twende mimi nikamwonyesha action sasa.
Mimi huko siendi, wewe nenda mwenyewe, mimi siendi.
Hebu twende Mama Pili, mimi ngoja mimi niende. Wewe unamwogopa mtoto mdogo anakupiga bakora na unakuja kunalia mtu mzima. Ngoja mimi niende.
Wewe hujui tu, wewe fimbo zinakuja wenyewe. Mtu anakuangalia tu fimbo inakutandika off ni mchezo. Wewe nenda tu shauri yako.
Wezunde, umefanya nini?
Zunde, kuna nini? We Zunde. Eh? Jamani, jamani tumesema. Zunde. Nini? Mana. Eh? Jamani, tunaanza kutembea hivi. Mimi nilijua tu. Nilikwambia usiende.
Odi. Odi. Zuu.
Nini jamani, mbona makelele? Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Mimi nimekamilika. Juzi tu nimetoka kulioga kombe. Sina baya lolote, niko sawa. Kwa hiyo sihitaji maombi.
Amina sana. Zuu. Sasa hivi umekuwa jasiri mpaka unafikia hatua unapiga mpaka watu wazima sasa walokuzidi umri.
Hmm?
Unafikia hatua unapiga mpaka mama zako sasa hivi eh?
Mama? Baba, mimi mbona sina mama?
Wewe Zuu umempiga mke wangu mimi mamake Pili, si umempiga wewe?
Ah. Yule mama yake Pili sio mamangu mimi. Alafu baba alokuletea habari kakuletea vibaya. Sijui unanielewa. Ukimwangalia yule bibi, mwili wake ulivyokuwa mnene kama vile ST ilopigwa jeki. Na mimi kimwili changu hichi, naweza kweli nikampiga?
Mbona umekuwa na maneno ya kejeli kejeli sana Zuu?
Ah, huo ndo ukweli baba mtumishi.
Kwa nini unakuwa na hali hiyo?
Ah, mimi tatizo tu mdomo wangu kama unaonekana ni mbaya. Yaani nina damu mbaya, damu ya kunguni. Kila ninachoongea hata kama kiwa kizuri kinabadilishwa kutoka kwenye masikio ya watu kinaonekana kibaya.
Yaani Zuu ukileta masiala nitakukusanya na wewe nitakutia ndani.
Eh?
Wewe ndo kanyie debe na mwenzako kule Masantula.
Ah.
Umekuwa na jeuri jeuri sana sasa hivi.
Sasa baba.
Yaani nitaongea na watu wa serikali na wewe kukusanya wakakutia kule ndani. Ukanyie debe na mwenzako Masantula.
Ah. Sikiliza baba yangu. Mimi naomba kokote tusifikie. Yaani mimi unifanye kitu chochote, lakini ukiniweka tu karibu na polisi, kiukweli sina amani, nipo kama Wahindi.
Yaani familia yenu huyo Masantula hadi wakina Zunde sasa wameshamchukia kupita kiasi. Maana yake yani mambo yenu yamekuwa ni tofauti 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 sana. Mnashindwa kuishi na jamii iliyokuwepo hii society, mmeshindwa kuishi nayo kabisa. Masantula anachukiwa na kila mtu. Sasa wewe unashaanza kumchezo wa kuwapiga piga watu.
Mimi mbona baba sijampiga mtu?
Mkaishi katika ulimwengu mweusi nyinyi. Yaani nyinyi familia yenu mbovu kabisa, haitakiwi kabisa nyinyi. Kwa nini mnakuwa hivyo?
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
Basi baba nisamehe.
Sasa irekebishe hiyo tabia yako, sio nzuri kabisa.
Sawa. Lakini mimi sijampiga yule mama.
Kupiga watu wazima unatafuta radhi wewe.
Sijampiga bwana yule mama bwana, mimi mtu mzima ovyo nampigaje yule?
Sasa yule aje kunishtakia na kuja nyumbani analia, maana yake nini?
Mtu mwenyewe juzi tu kaguswa kifuani pale katoka alama. Mimi ningempiga si ungemwona ametutumka yule. Mimi nampigia.
Sio vizuri. Heshimu wakubwa. Ishi miaka mingi upate heri na miaka mingi duniani. Kuwa makini sana katika hayo maisha.
Sasa ndugu yangu, ngoja kwanza kuna kitu nataka nikuulize. Eh?
Ndiyo bwana.
Sawa. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Baba Juma.
Baba Juma.
Ndiyo.
Sawa. Sasa nataka nikuulize tena mara ya pili. Na huku ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi bwana kama hivi nina matatizo ya macho, napoelekea sipafahamu, ila kuna mtaa mmoja unaitwa Brotherhood.
Ndiyo, pole sana. Ndiyo. Blaza Udi.
Ehe, ukishafika hapo Brotherhood ni jirani na jamaa mmoja anaitwa Advocate Pengo.
Ndiyo.
Pembeni hivi kuna jamaa mwingine anaitwa Fasima Sauti. Ukiuliza tu kwa Mama Pili, mimi nitakuwa nimefika ndugu yangu.
Sawa. Na huyu mama Pili nani yako?
Huyu Mama Pili mimi ni mke wangu.
Ndiyo. Sawa, mimi nitakupeleka, hamna shida.
Ndiyo bwana. Nitashukuru sana.
Sasa umesema huyu mama Pili mke wako.
Ndiyo.
Sasa na maana hiyo mama Pili na baba Juma na mama mmezaa watoto wawili, si ndio hivyo eh?
Ah, anko.
Eh.
Lengo mimi naomba unisaidie. Sasa unanichimba chimba, unataka kujua nini ndugu yangu? Mimi nina matatizo ya macho. Hebu nisaidie mimi niwahi kufika nyumbani ndugu yangu. Maswali yamekuwa mengi. Wewe ni polisi? Kwani wewe ni polisi?
Hapana, nauliza kwa sababu mimi nataka nikupe msaada ambao ni mkamilifu zaidi. Kwa sababu napokuuliza mimi kuna kitu nataka tunapokwenda niendelee kutafakari kwamba nakupeleka sehemu gani. Sababu umeshaniambia sawa, najua, lakini ndio hivyo nataka nijue zaidi.
Anko, nimekwambiaje? Ukifika mtaa wa Brotherhood, jirani na Advocate Pengo, pembeni hapa kuna Fasihi Masauti.
Sawa. Ndio. Sawa.
Ukiulizia Mama Pili, mimi nitakuwa nimefika kaka.
Sawa. Haya.
Anko.
Basi hamna shida, twende.
Basi hebu nisaidie bwana.
Twende, twende baba, twende. Twende. Pole sana, twende.
Asante sana.
Baba, kwani imekuwaje? Eh? Mbona kila anayekuja analalamika? Kwani unawafanya nini wenzako?
Unajua Zuu, labda nikwambie kitu kimoja. Wao watapata tabu sana, alafu wao hawanioni, wewe ndio unayeniona.
Eh? Ah, bwana we. Ya kweli hayo?
Ehe. Hiyo yote inakuja kwa sababu hawanioni mimi, ni kivuli. Masantula mwenyewe yupo bado gerezani. Kwa mimi nimekuja kwa sababu ya msaada wa Masantula na familia yake. Kwa hiyo natoa kipigo hapa kwa mtu anileta za kuleta, natoa kipigo na gerezani wanaomsumbua Masantula.
Eh? Ndio maana una bakola zinatembea, lawama zote zinakuja kwangu. Kumbe wale watu hawakuoni wewe.
Hawanioni.
Mimi ndo mwenye karma peke yangu nakuona wewe.
Ehe. Sasa ili haya mambo yaweze kuisha,
Ndiyo.
sijui unanielewa?
Nakuelewa. Ikiwezekana tena mimi pia nisionekane vile vile. Ili wewe ukiwa unawachapia huku, mimi nawachapia huku.
Ehe. Sasa sikia nikwambie hivi, ili haya mambo yaweze kuisha,
Ndiyo.
inatakiwa wakamtoe Masantula.
Gerezani.
Bila hivyo ni kipigo tu.
Labda ukikizidisha kile kipigo akili zitakaa sawa, maana hakuna anayependa kupigwa. Kwa hiyo wewe ongeza chachu huku ya kupigana, watakutoa tu baba.
Umeona? Kaa nao, ongea nao, wakamtoe Masantula.
Hilo zoezi dogo.
Sawa
Mimi nitakaa nao, nitaongea nao, ila uwe pembeni. Muda huo naongea nao, mtu akibisha unamtia ngumi ya jino.
sawa,
Au vipi? Kwa baba nakuona mie tu.
ni wewe tu, ni wewe tu.
Basi mambo hadharani popote.
Mapili.
Ah, mimi si mimi hapa bwana. Nyosha sasa mguu.
Yaani mke wangu, maisha ya kule ya chini ya mti yale sio mazuri kabisa. Yaani leo ule muda mimi niliotoka kule Masantula nilimuona kabisa, yani amenivaa akanipiga makofi mawili katika uso hapa. Nikahisi ubongo umepasuka kabisa yani.
Ah.
Na nikajikuta niko dunia nyingine.
Aya.
Unaona mke wangu? Unaona? Nilipokuwa kule mimi nikawa hata sipaelewi wapi. Ndio kuna kijana yule nimekutana naye yule njiani pale, mimi ndo kanipa msaada. Namuuliza kijana, nipo haya nachichatika chichatika na washawasha.
Sasa tulia, macho si yatatumbuka tena.
Ndio maana na mimi kama vile nakuwa situlii. Nipo wapi hapa kijana? Kaambia, mzee, hapa upo Mlandizi. Hey!
Ndizi.
Jamani. Sasa mbona mambo makubwa hata ndio yule kijana mimi kunisaidia mke wangu kunileta mpaka hapa.
Ah.
Yaani ni matatizo mke wangu haya macho mimi.
Kule mme wangu kuna mazingira ya uchawi. Yaani ile nyumba sio. Pale sio kabisa, pale mambo ya uchawi yametawala pale. Eh? Na hata kwa yaani Masantula ni mchawi sana yule. Yaani ni mchawi vibaya mno. Kwa sababu hata mimi nimeenda kumwangalia yule kwenye nani, kwenye mikoba yangu huku ndani.
Ndio.
Ah, uchawi wake mkali. Yaani ana uchawi mkali hatari.
Yaani sasa huyu Masantula naye keshachukulia kama mchezo. Kila katika jambo gumu yeye kwa sababu mtu wa Sumbawanga tena anafanya mambo yake. Kila katika jambo gumu anafanya mambo yake.
Atapatikana tu. Atapatikana tu.
Sasa umesikia mke wangu? Hebu mimi nisaidie tu msaada mimi kunitibu tu haya macho mke wangu.
Pate kuona. Maana ni siko sawa. Kuna muda nakuwa naona giza, kuna muda naona mwanga mkali kama nimepiga bimu hivi. Naona. Kirudi hivi giza totoro. Yaani sioni kabisa yani.
Basi mimi nitakusaidia.
Saidie mke wangu.
Sawa. Nitakusaidia.
Wanasema tutatafutaje tonge namna hii? Tutatafutaje tonge namna hii?
Mama,
Yaani ndani kama sasa kumeota na indicator ndani. Unaona kama jicho hili huku hili? Lipanue uone.
naona kama kuna dimu.
Kuna indicator. Unaona inawasha hivi. Ti ti ti.
Wenyewe jamani humu ndani. Odi odi Pili. Zunde. Pili odi. Au ninge ndani wakute tena mpofala. Eh jamani, ushamba gani jamani, nina habari njema jamani.
Jamani, sitaki kelele. Habari njema kitu gani? Kafungue kanisa huko ndo wahubirie hizo habari njema. Yaani mwanamke mbaya wewe, ulichotufanya eh?
Eh?
Mwanaume wangu kapita hapa haongei, katoa macho katutumua. Ulichonipiga makofi huko nyuma. Habari njema, habari njema, unataka kuongea na nani bibi? Nikalie mbali. Mamangu kanipita hapa ili yani yuko katika hali ya ajabu.
Kitimtim, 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 jamani, kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani, kitimtim.
Dada, nipo juu lazima.
Sasa mbona kama vile upo juu? Pili, nina habari njema shoga yangu. Mdomo utakuponza sasa.
Eti utaniponza. Dada, usiongee na mimi. Familia umeibaraguza. Mchawi mkubwa kasoro macho mekundu, mwanga mkubwa wewe. Umetupiga wote majini, watu wamepigwa. Sijui umempiga Zunde na nini. Haongei mpaka leo, hatoi hata mdomo. Kweli? Ah, mimi sitaki kuongea na wewe. Naomba uondoke.
Sasa jamani niondoke niende wapi wakati mimi nimekufuata wewe nije nikupe kaifa shoga yangu wangu, wewe njoo kwanza. So, mama yangu we kama chui leo.
Sitaki. Sitaki, sitaki, usiniguse. Usiniguse, nitakuparamia sasa hivi hapa.
Pili, unajua wewe una tatizo ukiongea sana unakuwa mwekundu.
Ndio maana yake.
Punguza sasa jazba ili tuelewane, usije ukawaka moto.
Sitaki.
Eh?
Sitaki Daa Zuu, ondoka.
Sasa niondoke niende wapi shoga yangu?
Nini? Nani anataka kuongea na wewe Daa Zuu?
Si mimi na wewe hapa ndo maana nimekuja mami.
Umemfanya nini mamangu? Amepita hapa sijui kama hata yuko hai. Eh?
Jamani.
Mimi umenikunguta vibaya yani mpaka nimeona rangi saba za dunia.
Hayo yote yamepita. Tugange ajayo, nisikilize na nataka kukwambia.
Ndio ambalo silitaki lolo unataka kuniambia mimi.
Utanitoboa jicho sasa shoga yangu.
Sitaki Daa Zuu, ondoka.
Eh, basi punguza mdomo nisikilize bibi.
Sitaki. Nasema sitaki kuongea na nikusikilize wewe redio. Nikusikilize wewe redio.
Pili, Pili, chunga chunga mama.
Nini?
Chunga mdomo wako.
Unanitisha. Chunga chunga mbuzi, chunga majani ya sungura bibi wewe. Kachunge mbele huko. Toka. Naomba utoke. Naomba utoke. Oho.
Asa nitoke niende wapi jamani? Chunga chunga mboga, chunga sungura majani yake. Pili. Kachungie mbele.
Odi. Odi.
Nani? Nani?
Zunde.
Jamani.
Sipi mpaka niko hapa. Ha, mama.
Kuna nini?
Mimi jana nimelala na niko zangu ndani pale. Sawa bwana, nikasikia kama watu wanazungumza zungumza nje. Sasa katika kuzungumza zungumza nje, nikashangaa tu kimya. Baada ya kimya nikajua labda kutatokea lolote, naona sauti yangu. Jana kuna tatizo lilinipata mimi kwa nani kule nyuma kwa Masantula. Nashangaa Pili naye kabisa pia.
Ha?
Nimehangaika usiku kucha mimi sijamuona Pili kurudi. Nimeamka asubuhi sasa najua labda Pili atarudi, Pili hajarudi.
Pili hajarudi mpaka dakika hii.
Hujamuuliza Zuu kule na sasa huja.
Nani aende kumuuliza Zuu? Nataka mimi. Nimening'inizwa mimi kama tai kwenye henga. Mimi kamuuliza, ndamuuliza uliza vipi mimi?
Wewe mama Pili. Mama Pili. Yaani bwana pale chini ya mti sasa hivi pale kwa Masantula. Wewe Zuu ndio hapa.
Jamani.
Yaani pale sasa hivi kuna vita.
Wewe unaona mimi huyo huyo.
Kuna vita kubwa sana ya kiuchawi pale.
Hatari nakwambia.
Mimi jana nimepigwa kitu hicho, nimejikuta niko Mlandizi.
Ha.
Kukosa msaada wa watu binafsi kunisaidia. Yaani mimi naona mawimbi mawimbi tu hapo. Mara muda mwingine naona full beam, mara nani indicator ina indicate.
Mimi mwenyewe pale kinachonishangaza, yaani anayefanya vile vitu nini? Kwa sababu mimi nimekamatwa, Sijaelewa yule alinikamata ni Predator au Nsiuka. Yaani nimenyanyuliwa. Nimefika mpaka hapa juu lakini namuona Zuu yule pale. Umeelewa? Sasa nikawa nalalamika lalamika. Baba, namuona Zuu kwa mbali.
Unamwona?
Mama. Una nini?
Sasa kule mimi kwenye mambo yangu nimeona pale aliyefanya hichi kitendo Masantula. Masantula ndo amemchukua Pili.
Hapo Masantula karudisha kijini au imekuwaje?
Masantula amechukua. Sasa hapa cha kufanya ili kumpata Pili inabidi ukamwone Zuu na ujumbe wako.
Ah we. Mimi nikanyongwe tena, mimi sitaki. Mimi sasa kwenda kunyongwa nyongwa kila muda mimi. Yule basi hivi atanyonga sehemu nyingine. Kweli mimi nakwambia.
Hamna.
Sasa yeye anauo kani ujumbe wenyewe unasemaje?
Mimi kwenye mambo yao ujumbe pale mimi sijaona. Wewe inabidi tu uende ukamuone Zuu, yeye kila kitu atamaliza yeye, utapata huko huko ujumbe.
Kwa hiyo yani nikiongea na Zuu sasa hivi fresh hamna tatizo lolote. Basi ngoja.
Mimi kule sijaona kitu.
Tailizi jamani.
Wewe Zuu mbona wewe eti Zuu? Ah, wewe Zunde.
Tailizi
Wewe anakuwa na slide slide kila muda.
Wewe mwana kipofu wewe, mbona una kilanga?
Zunde, ningekusaidia ndugu yangu lakini na mimi ndio hivyo tena. Da.
Tatizo zile dawa hujatumia vizuri wewe. Dawa zile kina ninavyokuweka.
jamani, kama kukitokea tatizo
Wewe Zunde unafanya mchezo eh?
Karudi kaja tena.
mkiona simu yangu mjue kuna tatizo mje.
Unafanya mchezo eh?
Mkiona simu yangu kuna tatizo mje.
Kwani zalizi na nini?
Bwana wewe naye utaanguka wewe naye si kipofu.
Ah.
Ah.
Ah basi. Huu mlango mkubwa mdogo?
Twende bwana, mlango mdogo.
Jamani, msizime simu. Msizime simu zenu.
Bwana jamani.
Msizime simu zenu.
Au wewe ukaingiwa na yeye hicho kijini?
Zunde, njoo.
KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mama, oh, KITIMTIM mama, KITIMTIM mama, oh, ah, KITIMTIM mama, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah. KITIMTIM, KITIMTIM, KITIMTIM mama, KITIMTIM jamani, KITIMTIM, KITIMTIM, KITIMTIM mama, KITIMTIM jamani, KITIMTIM, KITIMTIM, KITIMTIM mama, KITIMTIM jamani, KITIMTIM.